Dodoma. Unaweza ukatuelezea hali halisi ya ukatili kwa watoto kwa sasa, taarifa ulizonazo iko vipi? Inapanda ama inashuka ama matukio yanaongezeka?
Matukio kwa ujumla wake yanashuka, lakini hali hairidhishi. Hali hairidhishi. Labda nikupe tu takwimu za mwaka 2021 ambazo tumepata toka Jeshi la Polisi. Takwimu hizi zinaonyesha kwamba jumla ya matukio ya ukatili waliofanyiwa watoto kwa mwaka 2021 ni matukio 11,499. Lakini bahati mbaya sana matukio yaliyoongoza ni matukio yanayohusiana na masuala ya ngono. La kwanza ambalo limeongoza kwa matukio ya watoto waliofanyiwa ukatili ni ubakaji. Watoto 5899 walibakwa kwa mwaka huu wa 2021. Lakini tukio la pili ni mimba kwa wanafunzi ambao walikuwa ni 1677. Lakini tukio la tatu lilikuwa ni tukio la ulawiti, ni takriban matukio 1114. Kwa hiyo hayo ndio matukio yaliyoongoza matatu kwa kipindi cha mwaka 2021. Kwa hiyo hali si shwari sana. Mwaka wa 2020 yalikuwa ni matukio 15,360. Kwa hiyo yameshuka kwa takriban matukio 4,000. Sasa bado hali si nzuri kwa watoto wetu.
Kwa maana kwamba mkurugenzi, hawa watuhumiwa labda imeshatokea wakakutwa na hatia kupelekwa gerezani, kwa sababu hata kama akishuka matukio 4,000 kama ulivyosema, hali hairidhishi. Halo mkurugenzi, nadhani
Ndio na kusikia ni kweli watuhumiwa wengi wamekuwa wakikamatwa na hukumu zimekuwa zikitolewa. Sasa hivi kuna maboresho makubwa sana ya utoaji wa haki kwa watoto, kwa sababu hata mahakama zinazoshughulikia mashauri ya watoto zimeongezeka. Sasa hivi mahakama za mwanzo, mahakama za wilaya sasa hivi zimepewa ruhusa ya kusikiliza mashauri ya watoto. Kwa hiyo hukumu zinatoka nyingi sana. Na kwa kweli watu wanahukumiwa kifungo kirefu. Sheria zetu zinatoa adhabu kali, kifungo cha miaka 30 mpaka kifungo cha maisha jela. Lakini bado matukio haya yanafanyika. Kwa hiyo labda nitoe wito tu kwamba sheria kwa kweli ni kali sana zinazomlinda mtoto, lakini matukio bado yanaongezeka. Nafikiri changamoto kubwa labda bado tunaendelea kupaza sauti na kupeana elimu kuhusiana na changamoto za ukatili dhidi ya watoto.
Licha ya kusema kwamba sheria ni kali, tumeshuhudia kiongozi mmoja juzi hapa akisema ikiwezekana sheria iongezwe, hawa wanaofanya ubakaji na ulawiti kwa watoto wahasiwe. Sijui mmekuwa mkipokea maoni gani zaidi na mnaliangazaje swala kama hili la kuwahasi?
Sina uhakika sana kwa sababu unaona ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu kumhasi mtu, lakini mimi nafikiri, sijui, hebu linganisha kati ya kuhasi na kifungo cha maisha au kifungo cha miaka 30 jela. Kwa kweli hizo adhabu bado ni kali sana, lakini bado tuna changamoto. Mimi nahisi bado jamii haitambui kwamba kuna adhabu kali ya namna hii, na ndio maana wengi wakihukumiwa, wengine wanakuta anaishia kuzirai na kadhalika. Kwa hiyo sheria bado ni changamoto. Nafikiri bado tunahitaji elimu zaidi kuhusiana na ukatili dhidi ya watoto. Sasa labda niseme tu kwamba tuna wajibu sisi kama jamii, lakini tuna wajibu wazazi, kwa sababu takriban 60% ya matukio ya ukatili yanatokea majumbani. Na kama yanatokea majumbani, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wanaoshiriki kwenye masuala ya ukatili na matukio makubwa ni matatu hayo nimesema, ni uhusiano wa ngono. Watoto wetu wanabakwa na ndugu zao wa karibu au jamaa zao wa karibu, lakini watoto wetu wanalawitiwa na ndugu zao na jamaa zao wa karibu. Watoto wetu wanapewa mimba na jamaa wa karibu. Kwa hiyo kama 60% yanatokea nyumbani, maana yake tuna wajibu mkubwa wazazi na walezi kuwalinda watoto wetu. Tusiwaamini sana ndugu na jamaa wanaokwenda majumbani tukifikiri kwamba ni mjomba, baba mdogo, mtoto wa shangazi na kadhalika. Hao ndio wahalifu namba moja katika kuwafanyia ukatili watoto wetu.
Mkurugenzi, tumalizie
Na hii imedhihirika kwa kiwango kikubwa.
Tumalizie na suala hili la ukatili wa vipigo, na lenyewe imekuwa ni tatizo kubwa sana. Kuna watu wanatoa adhabu mbaya kwa watoto, kuwachoma moto mikono, kuwamwagia maji ya moto, kuwapiga vipigo vibaya sana. Ni swala ambalo vilevile mnaliangaziaje kama wizara na mnatoa tahadhari gani?
Kwa ujumla, aina kubwa tatu za ukatili ambao wanafanyiwa watoto. Ukatili wa kwanza ni ukatili wa kimwili ambayo unahusisha vipigo, unahusisha kuchomwa na vitu vyenye ncha kali, unahusishwa kuchomwa moto na kadhalika. Lakini tukio la pili la ukatili ni tukio la ngono. Sasa haya ndio ambayo yameongoza kwa mwaka uliopita. Lakini tukio la tatu ni tukio la ukatili wa kihisia, kisaikolojia, unamdhuru mtu akili yake, anasononeka na kadhalika. Sasa hili la vipigo tumeshuhudia, ni kweli watoto wanachomwa moto, lakini vile vile watoto wanapigwa vipigo mpaka wanajeruhiwa, wengine wanafikishwa mpaka wanapoteza maisha. Kwa hiyo hii haya ni matukio ambayo yanatokea sana. Kwa hiyo tunaendelea kuielimisha jamii kuhusiana na changamoto ambazo zinatokea za vipigo, ulawiti, ubakaji, lakini na ukatili wa kihisia ambao nimeuzungumza hapa. Kwa hiyo bado kubwa ambalo tunaendelea kusisitiza kwamba tuendelee kupeana elimu. Wazazi wawajibike kuwatunza watoto wao. Ni vizuri kila siku kabla siku haijaisha, baba au mama au ndugu yoyote wa karibu na watoto aliyoko nyumbani, awe ni msichana wa kazi yoyote, amuulize mtoto mdogo changamoto gani amepitia kwa siku, lakini na maendeleo yake kwa ujumla. Tuna takwimu au tafiti zetu zinaonyesha kwamba mtoto bila kumuuliza changamoto alizopitia ana uwezo wa kuficha, hasemi kwa mtu yoyote mpaka siku utakapogundua wakati ameathirika sana. Kwa hiyo ni waase wazazi wenzangu, lakini ndugu wa karibu, tunapoona mtoto anapitia changamoto aina fulani, anasononeka na kadhalika, ujue kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, hajataka kukisema. Kwa hiyo naomba tupate nafasi hata ya muda mchache kwa siku, kabla siku haijaisha, hebu muulize mtoto wako umepitia changamoto gani.
Asante sana, asante sana.
Ikiwezekana jifunze, akina mama tujifunze kuwakagua watoto wetu wadogo, lakini wa kike na wa kiume kila siku, sio unaishia tu kumwachia mtoto wa kazi anamuogesha anafanya nini. Hiyo unakuja kugundua kwamba amefanyiwa ukatili wakati tayari ameshaumia sana.
Nakushukuru sana mkurugenzi, nikushukuru sana. Asante sana kwa muda wako mkurugenzi.